Mheshimiwa Hamad alikuwa ni mwanzilishi wa chama chetu hicho kilichopita, na alikuwa ni kiongozi mzuri na akifanya kazi vizuri zamani, kwa sababu ndani ya moyo wake tulikuwa hamjui mna kitu gani, lakini dhahiri utekelezaji wake ulikuwa ni mzuri. Kwa hivyo hii kukorogeka tena hatujui ni kitu gani kama binadamu kilichomjia mpaka akapata maamuzi haya na kufanya aliyofanya.
Wajua chama ni chama na mapenzi ya chama kunakuwa na tofauti pengine na mapenzi ya vitu vingine, lakini chama nakipenda na kimo ndani ya damu yangu, lakini kila mtu anakuwa na maamuzi yake, na katika mapambano kama haya kunakuwa kuna watu tofauti tofauti. Kuna wengine maamuzi yao wanakuwa wenyewe, wanakuwa watoa wenyewe vile wanavyopenda, lakini kusema kweli, wakiweko ndani ya chama na wakiweko nje kwa haya waliokuwa walioyafanya, basi ni bora walivyojitoa, kwa sababu kama tungekuwa nao ndani ya chama baadaye wangekuja fanya pengine mambo makubwa zaidi ya haya.